Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin, wa ala alihi wa ashabihi alladhina labbaw nida'ah salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametuafikia na kuitika mwito wake akituambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Na wewe kama mu'min ukaitikia mwito wake, ukaacha shughuli zako, ukaacha ubizi wako, ukaja katika moja ya amri zake Jalla Jalalu. Hiyo ni taufiki yake kwako wewe, hiyo ni irada yake yeye kwako wewe. Si wote ambayo kwamba wamesikia mwito wa yaumul jumaa wakaacha shughuli zao, si wote ambayo kwamba wameenda kuhudhuria katika msikitini kusikiza mambo yanayofungamana na dini yao kwa dharura mbalimbali, kwa shughuli mbalimbali. Ikiwa wewe Mola amekuwezesha, ndio pale nasema lazima useme alhamdulillah. Labda wengine wako hospitalini wagonjwa, wengine sasa hivi waenda kuzikwa kutangulia mbele ya haki, wengine ndo labda wameghurika na ulimwengu, lakini wewe Allah akakuchagua ukaja kutekeleza moja kati ya amri zake, sema alhamdulillah. Ikiwa leo ni Ijumaa ya pili kama sijakosea ya mwezi wa Safar katika mwaka wa 1446, ni Ijumaa ya pili. Muislamu, tarehe yako lazima uwe unaambatana nayo kwa kila hali ambayo kwamba umo. Ijue ni Ijumaa ya pili mwezi wa Safar mwaka wa 1446. Ijumaa ya leo insha Allah tutazungumzia maishatul qabri, maisha ya kaburini. Na hii ni mada ambayo kwamba itakuwa imefungamana na kama Ijumaa mbili kabla tuliwahi kuzungumzia maisha ya duniani, starehe za ulimwengu. Kwa hivyo tutaunganisha na maisha ya kaburini. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu alimwekea thalathatu dawar, alimwekea dori tatu ambazo kwamba yuaishi ndani yake, ama alimwekea jumba tatu ambazo kwamba yuaishi ndani yake. Ikiwa nyumba ya kwanza ni daru dunia, ni ulimwengu ambayo kwamba unaishi. Ya pili ni darul barzakh, ni nyumba ya kaburini ambayo kwamba pia nayo ni lazima utaishi ndani yake. Alafu ya tatu kuna darul qarar, kuna nyumba ya milele ambayo kwamba hiyo haina mwisho wake. Mwema atakuwa mwema milele Na muovu atakuwa muovu milele, na mwenye kuneemeka ataneemeka milele, na mwenye kuteseka na kuadhibiwa kwa adhabu mbalimbali ataadhibiwa milele katika Darul Qarar, ambayo kitizama Darul Qarar, maisha ya milele hayafanani na maisha haya ambayo kwamba tunaishi duniani. Ukitizama Darul Barzakh, maisha ya kaburini hayafanani na maisha ambayo kwamba haya leo tunaishi ndani yake. Ya leo tushayaeleza katika Ijumaa hiyo tuliyojaliwa kuzungumza hapa. Leo insha Allah tuzungumze haya maisha ya barzakh, maisha ya kaburini. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi watoto wadogo, sisi mabarobaro ama wazee wakikaa wanapanga maisha ya hapa duniani. Mimi nishakuwa mtu mzima, je, watoto wangu nitawachia nini katika ulimwengu wapate kuendeleza maisha, ambao si haramu kufanya hilo. Tukikaa sisi watoto wadogo twapanga, nikimaliza shule mimi nataka niwe mtu aina gani katika hii dunia, ambalo si haramu, ni sawa. Ukija kwa mabarobaro, mimi nishakuwa barobaro, yatakana nioe, niwe na kazi, niwe ni mtu kadhaa katika haya maisha ya dunia, ambalo pia nalo si la haramu. Je, namna tunavyoongelea maisha ya dunia haya, namna tunavyoweka vikao, ma meeting, kutaka ushauri, je, na maisha ya barzakhia yako kwenye maisha yetu tukayawaza na kushauriana na tukakaa meeting kuyazungumzia maisha ya kaburini? Ama ni maisha ambayo kwamba tukipatwa msiba ndo twakumbuka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndugu yake akikufa ndo nakumbuka nitarudi kwa Allah. Namna tunavyopanga maisha ya dunia kila siku, ukiamka ni dunia, kila siku mwezi ukipita ni dunia. Halikadhalika usisahau maisha ya kaburini. Kwa sababu gani? Maisha ya kaburini ni maisha wallahi ya uhakika. Hii dunia ni kudanganyana. Kwa sababu gani dunia ni kudanganyana? Dunia inakubambanya. Unajua mtu kubambanya, ikiwa ni kazi yeza akaipata kwa kubambanya, hayo si maisha. Kwa sababu katika kubambanya waweza ukasema urongo, katika kubambanya waweza ukamsingizia mtu, katika kubambanya waweza ukaharibu heshima ya mtu. Hayo si maisha. Katika dunia uweza ukatumia shortcut, si maisha ya ukweli. Lakini katika maisha ya kaburini, ndugu yangu Muislam, wallahi thumma billahi hayana shortcut. Maisha ya kaburini kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwa mitumi, ni maisha ya uhakika. Kwa sababu gani maisha ya uhakika? Kwanza, wewe kama mwanadamu, kabla hujaenda kwa daraja ya pili ya kusema wewe ni Muislamu ama wewe ni mu'min, lazima utakufa. Na ukishakufa kuna vitu vinasimama katika mwilini mwako: kushika, kutembea, kuongea. Ndo wanazoni wakasema maisha ya kaburini ni alamul arwah, ni ulimwengu wa roho, soul, ni ulimwengu wa roho. Kule ndo roho itafanya kazi. Na maisha ya kaburini hayatengenezwi ndani ya kaburi. Hilo la pili ulijue. Kwanza ni maisha ya uhakika, hakuna kubambanya. Tuelewe, tukizungumza maisha ya kaburini hayana kubambanya. Kuna watu duniani mashallah mahudari katika kubambanya. Yana kuambia yule mtu, mimi nikianza kuongea hawezi ruka. Wallahi kaburini wewe ndo hutoweza kuruka kwa wale ambao kwamba utakutana nao. Ni maisha ya uhakika, hayana kubambanya. Kadhalika maisha ya kaburini hayatafutwi ndani ya kaburi, la, maisha ya kaburini yanatafutwa hapa duniani. Mtume alayhi salatu wassalam Katika kueleza watu wenye akili akasema katika ulimwengu kuna watu wenye akili aina tatu. Al-uqalau fi dunya thalathatun, duniani kuna watu wenye akili aina tatu. Wewe soma utakavyosoma, fika university utakavyofika, kuwa ni profesa katika ushauri wako ukubalike na watu aina mbalimbali, lakini kama hutoingia katika hawa watu watatu, ndugu yangu, kaa chini ujiwaze, kwa sababu baada ya haya maisha kuna maisha ya kaburini, maisha ya uhakika. Na maisha ya uhakika, jambo la pili ni nini? Unayatengeneza hapa ili uyapate kule kaburini. Usipoyatengeneza hapa huwezi kuyapata. Miongoni mwa watu wenye akili Mtume akasema moja, man bana qabrahu qabla an yaskunahu, ni yule ambaye kwamba atakayejenga kaburi lake kabla hajaishi ndani ya kaburi. Siyakwambia ukachukue sururu uende ukachimbe kaburi lako, la. Man bana qabrahu qabla an yaskunahu, maana yake ni nini? Bi a'mali salihat. Wewe ukiona unaswali swala tano, usione zinaenda upuzi tu, usione hazandikwi, hayo ndo mataa ya kaburi yako. Ukiona unatoa sadaka, hiyo ndo milango ya kaburi yako. Ukiona una muamala mzuri, hayo ndo madirisha ya kaburi yako. Namna unavyopanga maisha ya dunia, ukasema nataka niwe na magorofa 20 hapa duniani, kadhalika panga maisha ya kaburini. Watakikana nyumba yako ya milele, nyumba ya barzakh iwe namna gani? Iwe itakuwa utakapoenda kuishi itakuvutia na itakupendeza. Maisha ya kaburini, jambo la pili tumesema kuijenga nyumba yako, kuishi vizuri ni hapa duniani. Hilo jambo la pili ulishike. Jambo la tatu, kwa kuwa ni maisha ya uhakika, mara nyingi ndo tunaishi sana kuliko hapa duniani. Labda duniani umejaliwa miaka 40, miaka 40. Labda duniani umejaliwa miaka 30. Labda duniani umejaliwa miaka 3 kwa mtoto mdogo, ama na yule aliyezaliwa ni dakika. Wallahi, kaburini utakama miaka, kaburini utakama miaka. Hauna rafiki yako, hauna babako, hauna mamako, hauna ndugu yako, hauna mtu yoyote ambaye kwamba utamshauri ubambanye upite namna gani katika maisha ya kaburini. Ni wewe uamke sasa uyatengeneze. Namna tunavyoenda mbio duniani, utalipa vipi rent, watoto watasoma namna gani, ni uende mbio, nitaishi namna gani katika maisha yangu ya kuishi miaka mingi. Mfano tu mdogo mimi nitakupa. Hapo mbele yetu kando kuna kaburi la wengine hata hatujai kumuona aliyezikwa hapo. Hebu niambie umri aliyokufa nao mpaka leo, uweze ukapata ni mtu ambaye kwamba ameishi miaka mingi sana kaburini kuliko duniani. Sasa ikiwa alitengeneza maisha yake ya kaburini hapa duniani, wallahi yuastarehe na atastarehe ila qiyami saa. Na ikiwa hajatekeleza kujenga nyumba yake ya kaburini, basi ni adhabu fauka aladhab ila qiyami saa, kwa sababu ni maisha hayabambanywi na ni maisha ambayo kwamba ya uhakika. Ndugu yangu Muislamu, maisha hayo yamejiandaa namna gani? Kwa sababu tunapokuja kuishi duniani, mwanadamu yoyote sharti ya kwanza anazaliwa. Yaani haya maisha ya dunia, sharti ya kwanza mwanadamu anazaliwa, labda atoke katika ada yetu aje kimuujiza ya Mola kama Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam. Lakini ada yetu na fikra yetu ilivyozelekana kwa binadamu kuishi duniani mpaka uzaliwe. Alafu ada ya kwenda kwenye maisha ya kaburini ni lazima kila binadamu afe. Angalia, nyumba ya kwanza tunazaliwa, nyumba ya pili kwenda ni ufe. Ndio maana ikaitwa albarzakh. Maana ya barzakh ni nini? Ni kitu ambacho kwamba chenye kuzuia kati yako wewe na kitu fulani.
Sasa yale maisha ya barzakh yametuzuia sisi kati ya dunia na kati ya akhira. Ndo pale unapotiwa ndani unaambiwa awwalu manzili min manazili akhira, ndo mashukio ya kwanza kutokamana na mashukio ya akhira. Wa akhiru manzili min manazili dunia, na ndo mashukio ya mwisho kutokamana na mashukio ya dunia. Je, umejiandaa namna gani katika maisha yako? Sote twataka tuishi vizuri. Maisha ya kaburini kwanza ni maisha ya imania, ni wewe uamini. Mimi naeleza, ukasema huyu eleza ameenda kaburini. La, katika masala ya maisha tu albarzakhia ni maisha ya imania. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa, bimaana tumwamini kwa akhbari ambazo kwamba anazotuletea kama sisi wafasi wake. Miongoni mwa habari zake ni kutueleza dunia na mwisho wa dunia, akhiru zaman. Ukisoma hadithi za Mtume, mambo mengi yanayotokea Mtume ashayazungumza. Wewe kama mu'min lazima uamini. Jambo la pili, lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam tumwamini na habari za barzakh, habari za kaburini ni katika masala ya imani. Na kadhalika lazima tumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na habari za akhira. Ndio tapata maisha ya kaburini ni aya tele ndani ya Qur'an zimethubutu, zina dalili ndani yake kuwa kaburi kuna maisha yake. Wale makufar wa Quraish walipokuwa wanalinganiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia mtafufuliwa, mtaulizwa, mtasimamishwa mbele ya Allah, wakimshangaa Mtume kumwambia we ni mwenda wazimu, yani nishakufa, nishaoza, sina tena mifupa, eti nifufuliwe tena? Haiwezekani Muhammad, acha kutupa habari za urongo. Lakini tuelewe maisha yako ya uhakika. Wallahi hata kama utaingizwa na sanduku ndani ya kaburi, ikiwa hujaijenga, hujaitengeneza, adhabu utakutana nazo. Kwa hizi dakika tueleze sasa maisha ndani ya kaburi. Kwanza tumesema hayana kubambanya. Tumesema ni maisha ambayo kwamba tunakaa sana kuliko hapa duniani. Je, yako namna gani maisha haya? Haya maisha Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni aya katika Qur'an na sote alhamdulillah twaisoma kila siku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Unaposoma bismillah unasema naanza kwa jina la Allah. Bismillah. Naanza na jina la nani? La Allah. Arrahmani, mwenye kurehemu huyo Allah wema na waovu hapa duniani. Ndio tapata maisha ya dunia hayafanani na kaburini. Tumetangulia kusema kwa sababu gani? Arrahman, Mola Subhanahu wa Ta'ala, muovu yuampa riziki, mwema yuampa riziki. Na saa zingine mwema hapa duniani yaweza akamkosesha kabisa, ukapata mtu khamsu salawati, lakini kupata riziki matatizo, maisha yake mitihani. Na ukampata yule muovu khabithi kabisa, asi, hafai, Mola anamkunjulia, akianza biashara inapanuka, ana watoto, anastarehe namna anavyotaka. Kwa sababu gani? Mola anasema Bismillahir Rahman, yeye anahurumia wema na waovu hapa duniani. Ndo maisha ya ulimwengu yako hivyo. Tuingie katika maisha ya barzakh. Mungu akabakisha Arrahman Arrahim. Hii Arrahim inaanza kufanya kazi wakati ushakufa, umeingia katika maisha ya barzakh. Ikiwa wewe ni mwema, kuna jina la Arrahman, na Arrahmani litatumika mpaka utakapoingia pepo ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Arrahman bimaana atahurumia, atawarehemu wema peke yao kesho akhira. Kila mwema atahurumiwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, wewe hapa duniani kaburi yako Ama nyumba yako ya milele, kwa sababu ndo nyumba zetu. Kama tunavyopita hizi nyumba, nendo teremke pale chini, yale ni majumba ya watu. Usije ukapita tu ukaona wapoteza time. Yale ni majumba na watu wako ndani wanaishi. Ile kufa ni kama dakika, roho inachukuliwa baada ya kutiwa ndani, wallahi roho yake inarudishwa. Unaishi maisha ya pili ambayo kwamba tofauti na haya maisha hayo. Mola anasema qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada. Wajua mara nyingi mwanadamu hapendi ukweli, na akiambiwa ukweli anakasirika, akiambiwa ukweli anakuwekea fitna, akiambiwa ukweli Yesu hata asikupe salamu kwa sababu umemwambia ukweli. Ndo ada ya binadamu. Mtume aliwaambia ukweli makafiri wakamchukia, aliwaambia ukweli wakamfukuza kwao, aliambiwa ukweli wakamtenga, kwa sababu alhaqu murrun, ukweli ni uchungu. Ni lazima tuelezane. Tusipoelezana leo, kesho akhira tutapata time ya kuelezana. Ukishaingia kwenye kaburini, wallahi utatamani urudi dakika mbili ukae msikitini ili umpe time yako Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anakuambia thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mtarudishwa. Katika kurudishwa utarudishwa na kanzu yako na gari lako na jumba lako, wallahi. Thumma turadduna, kama ulivyokuja ndo utarudishwa. Sasa hebu jifikirie namna ulivyokuja, alafu ndo namna utakavyorudishwa, utabambanya wapi? Hebu fikiria na akili yako nyingi sana, utabambanya wapi? Unarudi kama ulivyokuja. Wallahi unaambiwa hata jino la dhahabu litatolewa kwenye mdomo wako ili tu urudi tu kama ulivyokuja. Sasa maisha hayo utarudishwa, na ukisharudishwa sasa utakutana na haya maisha ambayo kwamba tunaenda kuyaeleza. Na tena hii ni habari kwa Muislamu na si kwa Muislamu. Maisha haya lazima mtu atayapitia. Maisha hayo lazima mtu atayaonja, kwa sababu ni maisha yetu sote. Na asa tukaka, kuna watu watakaa milele, yani watakaa miaka mingi. Utapata mtu amekaa kabrini miaka 100, wengine na 1000. Hebu tufikirie wazee wetu waliotangulia mpaka leo, lao watafufuliwa waione Mombasa hii, watafikiria ni hii? Hebu miaka waliokaa sasa, kule ndio yafaa utengeneze zaidi kuliko hapa. Hapa tengeneza, lakini usighurike ukasahau kule kwa milele. Kule ndo muhimu zaidi. Thumma turadduna, usisahau, thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada. Mola akatuambia tena, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut. Mola amekupa wasaa, Mola amekupa nguvu, Mola amekupa macho yanaona. Hebu ifanyie kazi kabla mauti hayajafika, kwa sababu habari ya mauti mara nyingi inatushtua. Fulani amekufa. Yule aliyekufa akiwa mwema hata hashtuki, kwa sababu anaona anakuelekea sasa ndo kuzuri zaidi. Na sisi huwa tupendi kuambiana mambo ya kufa. Wewe kila saa ataja kufa. Ndo maisha yetu kuliko haya dunia. Kufa ndo maisha yetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa man arada almau'idha, anayetaka kuedhewa. Wewe kama ataka mtu akuedhee akunasihi, basi falmautu yakfihi. Kila ukiambiwa kuna kukufa kuna kutosheleza. Ujue hapa kuna time Mola atakuwekea limit. Miaka 40 tumekupa tosha, miaka 20 tumekupa tosha. Na ajabu katika maisha ya kaburini Mola hachagui. Maisha ya kaburi Mola hachagui. Kilichozaliwa leo kinaenda. Aliyeishi miaka 80 anaenda, mzima anaenda, mgonjwa anaenda, kiwete anaenda, ambaye si kiwete anaenda. Huo ndo uhakika wa maisha ya kaburini. Lakini hapa duniani utapata mzima ndo anatembea. Saa zingine mtu anajigambia mwenzake, saa zingine mtu anakuwa na kiburi na mwenzake, saa zingine mtu aweza akamtukana mwenzake. Wallahi kaburini utakuwa umenyamaza. Kuna maisha ambayo kwamba yako huko yafaa uendelee nayo. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Ikiwa afya iko, uwezo uko, Fanya ibada, jenga kaburi yako, inawirishe kama ulivyonawirisha nyumba yako, ipambe kama unavyojipamba ukitoka nyumbani kwako, kwa sababu kule utakaa sana, utakaa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallama akizungumzia masala ya anbiya, tukianza na watu wema kaburini. Watu wema kaburini maisha yao yako namna gani? Allah anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun. Msidhanie mkafikiria hawa wema tumewaondosha wamejitolea kwa ajili ya Allah, mkafikiria mbele ya Allah washakufa wameoza. Usiwe na fikra hizo. Wao wako mbele ya Allah, yurzaqun, wanastarehe, wanafurahia kwa kazi ambayo kwamba waliifanya hapa duniani. Hayo ndo maisha ya mtu mwema. Ukisikia masahaba hao ni kutilu fi sabilillah. Ukisikia aima waliofanya kazi ni kutilu fi sabilillah. Si pako uliwe vitani, la, hata kujitolea kwako, maisha yako yote ukamkabidhia Mola Subhanahu wa Ta'ala, wallahi utastarehe kama mitumi, kama anbiya, kama masahaba, kama tabiina, maaima tunaowataja waliofanyia kazi dini yao. Kwa hivyo tusifikirie washakufa, wako mbele ya Allah wanakula raha, wanakula raha. Kaburini kuna starehe, kaburini kuna raha, kaburini kuna furaha. Na ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran, fa amma in kana minal muqarrabin farauhun wa raihan wa jannatu na'im. Kaburini hayo. Fa amma in kana minal muqarrabin, wala ambayo kwamba waliokuwa karibu ama wako karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, Mola tujalie tuwe katika muqarrabin, waliokuwa karibu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema farahu wa raihanu wa jannatu na'im, watakuwa na starehe, farahu wa raihan. Tena rauhun ima kwa dhumma faruhun wa raihan. Ikiwa faruhu wa raihan, bimaana ndani ya kaburini Mola Subhanahu wa Ta'ala atoa rahma, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwasikitikia kwa sababu ya kazi ambayo kwamba walifanya duniani. Kisha akasema wa raihan. Wa raihani ni baada ya kutoka kaburini, baada ya baath, waende mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa Mola yuko radhi na wao. Kisha baadaye wa jannatu naim, watapewa mabustani, pepo ambazo kwamba zimeng'arishwa, zimeneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwema wallahi kaburini ana maisha mazuri, kila mwema. Huo ndo uhakika, kila mwema ana maisha mazuri kaburini. Wallahi huswali swala zako zikaenda patupu, hutoi sadaka yake ikaenda patupu, huwi na muamala mzuri ukawa muamala wako mzuri umeenda patupu. Kalla wa hasha. Mola asema fa amma in kana min almuqarrabin farauhun wa raihanu wa jannatu naim. Hayo ndo maisha ya mtu mwema, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akayaeleza kwenye hadithi yake, akasema yule mtu ambaye kwamba atakayekufa, innal mayyita, hakika maiti, yumtahanu fi qabrihi fayusalu, anapewa mtihani katika kaburini mwake na akaulizwa an rabbihi, kila maiti ataulizwa kuhusu na Mola wake, wa an dinihi, kila maiti ataulizwa dini yake, wa an nabiyihi, na kila maiti ataulizwa kuhusu na mtume wake. Wallahi akiyajibu, fa in najaha wa ajaba jawaban sahiha futiha lahu abwabu ila aljanna wa yatihi min naimiha wa rihiha wa tibiha. Atakayejibu akaulizwa man rabbuka, akasema Allahu rabbi. Wama dinuka, akasema alislamu dini. Wama ikhwanuka almuslimuna almuslimat ikhwani. Akayajibu yale masala, basi atafunguliwa milango ya pepo, alafu harufu yake itamwijilia akisikia raha ndani ya kaburi. Hayo ndo maisha ya mtu mwema, hatobambanya aseme hapa cha nikwepe. Hakuna, hakuna katika kitu atakalo kiweke kwenye akilini, hakuna kubambanya katika maisha ya kaburini. Bambanya hapa duniani, hapa duniani bambanya, kuwa mrongo, Haribu heshima za watu kwa sababu ya kuona hamu ya dunia, utasubiriwa kaburini. Nimalizie maisha ya mtu muovu. Hayo ndio maisha ya mtu mwema, na hadithi ziko tele, kulingana na muda hatuwezi kuzitaja zote. Twende kwa mtu muovu. Mtu muovu, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wa amma in kana minal mukadhibin, mtu akiwa katika watu warongo, hajafanya ibada, asharudi kwa Allah, thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, asharudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu naye atakuwa namna gani? Huyu atakapofika kaburini, kwa sababu ndo maisha yake, atakapoulizwa masala akakosa kuyajibu, basi wanazoni kufasiri hadithi ya Mtume anasema fahuwa tahta mashiatillah, huyu atakuwa chini ya irada ya Mola. Mungu ndo atajua atamfanya nini, kwa sababu Allah anasema ndani ya Quran, yaghfir liman yasha wa yu'adhibu man yasha, humsamehe anayemtaka na humwadhibu anayemtaka. Lakini haya kuna khas, kuna watu wanaitwa muaswin, mtu aliyeaswi, na kuna mtu kafiri. Kuna hali ya kuwa umekufa wewe hali ya kuwa wewe umeaswi, na kuna hali ya mtu kuwa amekufa hali ya kuwa ni kafiri. Hawa watu wawili tofauti. Sasa unaambiwa utakapofika kaburini wewe ni asi, wa anta min ahli almaasi. Na suala la asi maana yake nini? Bimaana huswali. Wewe ni Muislamu lakini huswali. Wewe ni Muislamu una uwezo lakini huwezi kusaidia mtu. Ni katika masala ya kuasi. Wewe umeasi amri za Allah. Miongoni mwa kuasi kuna kuasi usifanye amri na kuna kuasi kufanya maasi. Wewe kama mzinifu hui kafiri, wewe umeasi. Wewe kama mwizi hui kafiri, umeasi. Wewe kama mdhulumu wenzako hui kafiri, umeasi. Sasa kuna aliyekuwa kafiri ambaye kwamba huyu amekufa hali ya kuwa amemshirikisha Allah, yeye amekufa hamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yule asi aliyeasi yuko chini ya mashia ya Mola. Mungu ndo anajua atamfanya nini. Kwa sababu gani? Yaghfir liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Wa in kana min ahli al-kufr billah, ikiwa mtu amekufa aliyakuwa amemkufuru Mola, basi huyu nukila ila nar, huyu atapelekwa direct motoni, afunguliwe milango ya moto, harufu yake mbovu au iwe taingia katika kaburini mwake. Hayo ndo maisha ya mtu muovu, na yameelezwa sana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi mrefu. Nimalize na hadithi moja, anasema inna ahla alquburi yuftanun, hakika watu wa kaburini wanapewa mitihani. Kama tulivyoeleza dunia tunapewa mitihani, kadhalika maisha ya kaburini pia nayo kuna mitihani yake. Kwa hivyo mawili ni wewe uwe hapa duniani ujenge nyumba nzuri, ama uwe hapa duniani ujenge nyumba mbaya. Ukijenga nzuri, farauhun wa raihan, maisha ya milele, miaka 70 we kaburini, miaka 200 we kaburini, wewe ustastarehe ila qiyami saa. Lakini ukiwa muovu ukaamua kufanya unavyotaka wewe, kwa sababu na irada yako na khiari yako na nguvu, basi pia unatengeneza kaburi yako, na pia utapata wa amma in kana minal mukadhibin ad-dallin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim inna hadha la huwa haqqul yaqin. Maisha ya kaburini ni maisha ya ukweli. Maisha ya kaburini ni maisha ya uhakika, hakuna kubambanya, hakuna ujanja. Ikiwa ni ibada ni ibada, ikiwa ni maasi basi utakutana nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kubwa tuomba Allah atupe mwisho mwema, tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mapenzi ya kutekeleza mambo ya khair. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila tukiamka tuwaze maisha yetu ya kaburini. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala fikra hii ambayo kwamba mtume aliwaachia maswahaba na sisi tuwe nayo kila siku kila siku, tujue tutakutana na yeye, na ikifika mwisho wa kukutana na yeye tuwe tuko radhi kukutana na yeye, na yeye yuko radhi kukutana na sisi, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا.
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.